Hii nafasi ili nikupatie ujumbe huu ambao ni ujumbe wa mwaka Mungu ameuandaa ili mimi na wewe tukaweze kuupokea. Exodus chapter 34. I will read several Bible verses, starting with the number 11. But before the reading, allow me to pray. Father, we bless you. Speak to us through your word in the year 2025. In Jesus' name I pray. Amen. The theme ama kichwa cha ujumbe ni kuhusu Mungu anavyoenda kupanua mipaka yako. The Bible says in Exodus chapter 34 verse number 11, liangalie neno hili ninalokuamuru leo, tazama mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Yaani ni kumaanisha Mungu anatoa wale watu waliokuzuilia, anaondoa yale mambo yamekuwa vikwazo kwa maisha yako miaka iliyopita, including 2024. In this year now 2025, Mungu anaondoa. Then in verse 12 the Bible says, ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoienda, lisiwe mtengo katika ama katikati yako. Inamaanisha usifanye maagano na miungu ya dunia, miungu ambayo imetawala ulimwengu huu, miungu ambayo inamiliki. Mwaka huu Mungu hataki uwe na maagano na miungu ya hapa duniani. Number 13, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Sasa ile madhabahu ya giza ambayo imeabudiwa miaka nenda miaka rudi, watu walitegemea mizimu. Sasa Mungu anataka tukavunje vunje hizo miungu. Ni miungu za maji, za hewa, za nini, miungu zilizoishi mitoni, zilizoishi milimani. Mungu anasema tubomoe na kuvunja nguzo zao. 14, maandiko yanasema maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Sasa mwaka huu hautaabudu miungu mingine, mwabudu Mungu peke yake. Mungu ni mwenye wivu, hataki kushikanishwa. Usije ukawa uko katika wokovu na kwa dunia, amua sasa pale ulipo. Namba 15, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Sikiza, usije ukachukua dhabihu zako ukapelekea miungu ya dunia, waganga, wachawi, eti watibabu. Don't do that. Don't do that. Usifanye hilo. Verse 21, utafanya kazi siku 6, lakini katika siku ya saba utapumzika. Wakati wa kulima mashamba na wakati wa kuvuna pia utapumzika. Sasa mwaka huu wewe ambaye una nafasi ya kwenda kanisani, enda kanisani kama ni siku ya Jumapili. Na anaposema utapumzika, ni kumaanisha kwamba kuna kile kipindi ambacho unatakiwa ufanye kazi na kuna kile kipindi ambacho unatakiwa umheshimu Mungu. Siku zako zote sita fanya kazi, lakini siku ya saba mpe Mungu, mheshimu Mungu. Amen. Verse 24, the Bible says, kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako na kuipanua mipaka yako, wala hapana mtu yeyote atakayeitamani nchi yako, hapo utakapokwea kwenda kuhudhuria mbele za Bwana Mungu wako mara tatu kila mwaka. Anasema Mungu ataondoa mataifa yote mbele zako, waliokutesa, waliokuinukia, atawatoa mbele zako. Na anasema ya kwamba my goodness, atapanua mipaka yako na hapana mtu atakaye atamani mahali yako tena. Mungu atapanua mipaka yako, atakupanua, utajulikana kwa sifa nzuri.
Hautajulikana kwa ubaya. Watu watakutambua kwa yale mazuri ambayo Mungu anaenda kutekeleza katika maisha yako. Watu watakutambua because there is God in you, na anaenda kufanya makubwa, anaenda kufanya maajabu. Huyu ni Mungu asiyeshindwa, huyu ni Mungu asiyelemewa. Verse 26, vitu vya kwanza vya malimbuko ya nchi yako utavileta
na kuvitia
ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwanambuzi katika maziwa
ya mama yake.
Sasa anasema utamletea Mungu vitu vya kwanza vya malipuko ya nchi, utamletea Bwana. Amesema atakupanua. Amen. Atakuinua, hautaitwa maskini, hautaitwa asiye na mbele wala nyuma. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya katika maisha yako, mwaka wa kupanuliwa. Atapanua mipaka yako, malango yako. I'm telling you, malazi yana, utakuwa mtu wa kuheshimika. Hautakuwa chini tena, hautakuwa wa kuchekelewa, hautakuwa wa kuonewa. Kuna kitu Bwana anafanya katika maisha yako. Can I pray with you? Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeuachilia ujumbe wa mwaka kwa huyu mpendwa ambaye amenisikiza. Na nena mafanikio yakafanya kazi kwa maisha yake. Na nena kibali chako kikafanya kazi kwa maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, nakemea kila mateso, nakemea kila mahangaiko, in the mighty name of Jesus Christ. Navunja agano zote za giza, na ninaomba kuanzia sasa mipaka yake ikapanuliwe. Mipaka ya utajiri, mipaka ya pesa, mipaka ya amani. Yes, my Father, my God, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.